Ametujoin afisa michezo manispaa ya Moshi ndugu yetu Mr. Kagwe ambaye kiukweli mimi binafsi nasema anafanya kazi nzuri. Unajua jamani, moja kati ya viongozi ambao wanafika field ni yeye, yani ajifungii, yani yuko mtaani kabisa.
Ajifungie ofisini.
Achilia mbali nafasi yake nyingine kama katibu wa chama cha waamuzi mkoa wa Kilimanjaro. Kiongozi, heshima yako sana.
Uko vizuri.
Umeshahudhuria mabonanza lakini mengi ya maveterani. Leo unaona bonanza la vijana, tena bonanza ambalo ni mahususi kwa ajili ya kusapoti project ya vijana. Kwako kama kiongozi wa serikali mwenye dhamana na soka, kipi ambacho kinakupa faraja ama nini ambacho unaweza ukakisema juu ya hiki?
Nimpongeze mkurugenzi aliyetuweka hapa, nimpongeze kwa sababu amefika ofisini pale ili kupata ushauri namna ya kuanzisha kituo hiki. Kweli tulimpa ushauri na akaandaa katiba zake, akaja pale ofisini tukaziangalia, baadaye tukamshauri namna ya kufanya na akaenda BMT ili kupata usajili. Kweli ni jitihada sana ambazo amezifanya mpaka kufikia hatua hii. Kweli nimpongeze. Kwa Kilimanjaro niseme kwamba amefungua milango ili wengine basi nao waweze kuiga kwa hatua aliyofikia.
Kwa upande wa serikali, kwa maana ya UMITASHUMITA, kwa mkoa wa Kilimanjaro, nafikiri mara ya mwisho matokeo yakuwa mazuri kwa upande wetu. Inawezekana project kama hizi za vijana zikawa ndio njia sahihi ya nyie kuangalia huko, pengine kufanya kazi kwa ukaribu na wadau kama hawa, angalau ramani yetu basi iwe inakaa juu juu kidogo.
Ukiangalia vijana wengi wanaocheza mpira wanatoka katika vituo kama hivi ambavyo vitakuwa vina walimu wazuri na wanapata kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kuwa na vituo kama hivi Kilimanjaro, sisi tunaweza tukajivunia kwamba kwa baadaye timu zetu za UMITASHUMITA na UMISETA basi itakuwa kiwango kikubwa tukiwa na vituo kama hivi.
Kukiwa na mabonanza kama haya yanafanya watoto wanakuwa na basic ya kuweza hata siku moja tukiwatoa tukasema labda mkoa wa Kilimanjaro wanatoa timu zao za vijana, kwa maana kwamba UMISETA na UMITASHUMTA kwenda kushindana Rukwa, kwenda kushindana labda Tabora, kwenda kushindana Dar es Salaam, kunakuwa na uhalisia ule ambao sisi tunauhitaji, kwa sababu vijana wamepata airtime ya kucheza, kwa sababu vijana wako sehemu sahihi. Kwa hiyo kwa kupitia hapo, hata ukiona ndugu yetu alivyozungumza, amezungumza kwa kuangalia namna gani ambavyo vijana wanahitajika wacheze mpira.